Mfano kama watoto waliokufa hawa watoto walikuja na baba yao na mama yao. Baada ya kukaa hapa, baba akaona mambo yamekuwa magumu, baba akatoroka. Kwa hiyo mama akaishi na watoto wake wadogo, mmoja anasoma darasa la tatu, mwingine anasoma darasa la nne. Wale watoto kwa hiyo walipokuwa wanatoka shule wanakuja hapa kuangalia jinsi ya kuweza kujikimu katika hali ya nyumbani kwao. Kwa hiyo ndipo walipofunga hapa wakaanza kuchimba chimba mchanga, basi wanakuja hapa tu leo jana wakafukiwa kuweza kufukiwa na kifusi. Lakini natoa wito tu kwa wananchi au kwa wanababa ambao wanatelekeza familia, waache tabia hizo za kutelekeza familia na moja kwa moja wawe waangalifu tu watoto, kwa sababu hili swala limetokea, lakini wananchi hawajawahi kuja hapa kwa sababu ile eneo kwa kweli ni tata, hata mtu yeyote akiliangalia.
Mazingira haya wazazi mnayaona, wala hahitaji digrii ya chuo kikuu iseme hapa sasa hapafai. Na nimeambiwa kuna korongo hilo hapo nyuma, na hapa mawe jinsi yalivyo yangeweza kuua yeyote yule, awe mtoto awe mtu mzima. Mazingira haya kuanzia leo hivi ninavyozungumza yamefungwa rasmi. Narudia, maeneo haya kama kuna watu walikuwa wanatafuta kipato hapa, kuanzia dakika hii ninapozungumza yamefungwa rasmi. Ni wajibu wa serikali ya kijiji kuendelea kupitia maeneo haya ili tusione awe mtu mzima awe mtoto mdogo kuendelea kuchimba maeneo haya, kwa sababu tayari ni hatari, na kila mtu, mtoto mdogo na mtu mzima, umeona maafa haya yaliyotokea. Hatutaki Muleba tuendelee kushuhudia maafa kila siku. Hatutaki tuendelee kushuhudia maafa kila siku. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa vijiji, kwenye vijiji vyetu humo tuchukue tahadhari ya mazingira ambayo ni magumu, ambayo tunaona kwamba yanaweza kaleta maafa. Nirudie tena kutoa kauli ya serikali, poleni sana wananchi kwa tukio hili kubwa ambalo limetukuta na kila mtu hakutarajia. Watoto wamelala pale. Zimamoto tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Ndugu wananchi, nachoweza kuwaomba tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa watulivu, tusianze kunyosheana vidole tena, nani kasababisha, nani karoga. Tumeona jiwe ndilo ambalo limewaua watoto. Tuendelee, narudia tena, tuendelee kuwa uvumilivu. Unapotokea msiba, binadamu wengine tunaweza tukakosa uvumilivu kwa visingizio, atakuwa nani, atakuwa yule. Hapana. Sasa tuupokee msiba huu kwa imani kubwa ya Mwenyezi.
Tukio hili ni la kusikitisha, lakini sasa jinsi mkuu wa wilaya alivyoongea kwamba pafungwe ni kweli, kwa sababu ya mazingira ni hatarishi.